Jina langu naitwa Mchungaji Joseph Herman Ongonga. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Nuru Worship Center hapa Mbagala Chaboko. Na kanisa hili limepandwa hapa toka lina miaka 4 sasa hivi. Tutakapofika mwezi wa 4 tutakuwa na miaka 4. Na tunashukuru Mungu kwamba Mungu anatusaidia, tunaendelea vizuri na kwa kweli kuna mwamko, japokuwa tuko kwenye maeneo ya Uislamu sana, maeneo ambayo yanaitwa maeneo ya misheni, lakini tunamuona Mungu akitusaidia katika ukuaji wa kanisa. Na kama mlivyosikia kutoka kwa askofu mwenyewe pamoja na mama askofu kwamba kanisa linaendelea kwa kasi, sisi tunaona ni faraja, kwa sababu kutamka viongozi kama wale maana yake ni kwamba wameendelea kututabiria ili mambo yaende vizuri. Na kwa kweli hatuwezi kujivunia jambo lolote, tunajua kwamba anayetuwezesha ni Mungu, kwa sababu Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na Mungu mwenyewe ndiye anayetuwezesha. Sisi hatuna lolote, sisi ni kama vibarua tu kwa Mungu ambao tumeletwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na hatuna jambo lolote ambalo tunafanya isipokuwa kuhubiri Injili na kushuhudia, lakini kazi ya kuokoa ni Yesu mwenyewe ndiye anayefanya na ndiye analeta watu katika kanisa hili. Lakini zaidi zaidi ni kuzidisha upendo kwa ajili ya wale watu ambao wanawaongoza. Wakiona upendo wako kwao, wanazidi kuongezeka zaidi, kwa sababu wanahitaji faraja kutoka kwa watumishi wa Mungu. Hilo ndio jambo la pekee ambalo tunalifanya hapa, kwamba tunapenda waumini wetu, tunakuwa nao pamoja, tunafanya nao kazi pamoja.
Nini ujio wa makamu askofu mahali hapa?
Ujio wa makamu askofu hapa, tulikuwa na ubarikiwa watoto. Na hao watoto ni kwamba askofu alihubiri ujumbe kuhusu kuongezeka kwa namna ya kwamba kibiolojia, kwamba Wakristo mara nyingi wamekuwa na hali ya kujihurumia kwamba hawezi wakazaa watoto wengi kwa sababu ya hali. Lakini askofu alihubiri miaka hiyo mwaka 2012 na mimi nilipokea. Baada ya kupokea nilipata mtoto. Nilifanyia kazi nikapata mtoto. Nikaona ujumbe huu ni mzuri kwa sababu kanisa linaongezeka kwanza, linaongezeka kwa wale wanaozaana kwa maana ya kibiolojia, lakini kanisa vile vile linaongezeka kwa kijiografia, na kanisa linaongezeka kwa idadi kwa maana ya kwamba kushuhudia watu. Sasa ongezeko hili ambalo limeongezeka la waumini wa kanisa hili kuzaa watoto ambao ni wazawa, ilikuwa ni jambo la faraja sana, ndio sababisha nimuite askofu, kwa sababu askofu ndiye alikuwa ndiye limbuko, yeye ndiye alikuwa alihubiri ujumbe huo na nikafanyia kazi, na mimi nikaona kwamba nihubiri ujumbe huo kanisani, na waumini kwa kweli walipokea kwa moyo na wamezaa sana. Hata mpaka sasa hivi kuna wengine wakuja hapa, kuna wengine bado wako hawajazaliwa, lakini tunatarajia kwamba watazaliwa. Wamepokea ujumbe huu kwa mashiko. Maana yake ni kwamba wamepokea ujumbe huu chanya, hawakupokea kwa njia hasi. Wameamua kupokea ujumbe huu kwamba wafanyie kazi, na kwa kweli tunaona matokeo yake.
Nini sasa wito wako kwa kanisa kwa ujumla wake?
Wito wangu wa kanisa ni kwamba waache kujihurumia, wawe na imani kwamba mtoto anakuja na bahati yake. Wala wasiwe na hali ya kuona kwamba usizae watoto, sijui na watoto wawili, watatu au mmoja. Hebu kama Mungu amekupa neema ya kuzaa, kazae. Mungu akikupa neema ya kuzaa, kanisa lizae, kwa sababu wanapokuwa wasijifungie mahala fulani, hali ambayo hata Mungu mwenyewe anaona kwamba wameshindwa kutembea katika imani. Watembee katika imani kwamba Mungu amekupa uzao, zaa. Kama una afya, kazae.
Mchungaji, karibu sana utuambie kile ambacho kimefanyika kwa siku ya leo. Karibu.
Asante, asante waandishi wa habari. Kwanza ninao sababu ya kumshukuru Mungu kipekee sana sana. Tumekuwa na siku ya baraka leo, tumekuwa na siku njema sana, siku ambayo imekuwa na utukufu mkubwa wa Mungu. Na hii siku kwa kweli tulingoja kwa hamu, ni kama zaidi ya Jumapili mbili au tatu tumekuwa na hamu ya kumwona askofu, kwa sababu tulishaongea naye kwa ajili ya kuja kufanya ubarikio wa watoto wetu ambao wamezaliwa Nuru Worship Center, lakini akawa hajapata nafasi zaidi ya mara mbili. Lakini leo ni furaha yetu kubwa kwamba tumemuona makamu askofu mkuu Dr. Muhiche amekuwa katikati yetu. Tumekuwa na furaha sana, tumejisikia vizuri na kiukweli amefanya baraka nzuri ya kuwabariki watoto wetu wa Nuru Worship Center waliozaliwa hapa toka tuanze huduma. Huu ni mwaka wa 5 sasa, lakini tumekuwa na watoto 15 waliozaliwa mahali hapa. Tumejisikia vizuri sana.
Pengine sasa nini cha kuambia familia 15 hizi ambazo watoto wao wamewekwa wakfu, lakini pia na kanisa kwa ujumla wake?
Kikubwa cha kuambia hao ambao wazazi ambao watoto wamewekwa wakfu, wajitahidi kuwalea watoto katika maadili ya Ukristo kama askofu alivyosema. Askofu amejaribu kuwahusia sana, amewafundisha sana kwamba wawalee watoto katika mpango mkamilifu wa Mungu, hawataziacha hizo njia watakazofundishwa kwazo. Askofu ameeleza akasema, Israeli zamani walikuwa wanaziandika sheria hizo kwenye miimo ya nyumba zao, na watoto wakiingia wanasoma, wakitoka wanasoma. Vivyo hivyo inawezekanika sasa hivi wazazi wasifanye hivyo kwa kuandika sheria, lakini askofu amesihi sana kwamba wazazi wawe na ibada za nyumbani. Zitasaidia kulea watoto, zitasaidia kuwaelekeza watoto namna nzuri ya Ukristo. Lakini pia askofu ameongea, amewasihi wazazi wawe vielelezo kwa watoto. Maana yake wazazi wajitahidi kuwa na tabia njema, maadili mazuri. Itasaidia sana kusema kuliko kusema pasipo matendo. Kwa hiyo ninawasihi sana wale ambao leo watoto wamewekwa wakfu kwamba wajitahidi kulea watoto katika mazingira mazuri. Lakini pia kwa ajili ya kanisa, hii ni hamasa, ni hamasa kwetu. Askofu amekuwa mdau wa kuongea kwamba wazazi wajitahidi kufunguka kuzaa kuliko kutumia sana uzazi wa mpango. Na hii hata mimi alinihamasisha nikiwa na watoto wawili siku hizo mwaka 2012 aliliongelea jambo hilo tukiwa kizuiani kanisani kwake, nikachukua hatua ya kuzaa, na leo naye binti mzuri anaitwa Abigaili. Lakini pia hilo mchungaji wetu kiongozi amekuwa akilisema sana hapa kanisani, na ndio maana umeweza kuona watoto 15 ndani ya miaka hiyo minne ambayo tumefanya huduma hapa. Umeweza kuona uzao mwingi ambao watoto wamewekewa mikono hapo. Kwa kweli tunamtukuza Mungu, tunajisikia kurudisha utukufu kwa Bwana kwamba ni yeye aliyetusaidia na wala si vinginevyo.
Asante sana.
Asante sana.
Sio tuvishe mapema jamani, ukuanzishoni.
Endikumbuka kwa mafuta manyumwe inkusanguli nsisi ipashe hawanja.
Hawanja ashoni nawe bwana, mbona kumizulinza welele? Ukuchelewesha weya muda wa kumkia kuipanga la ofisile bwana.
Haya bena mara lelo sali.
Haya haya, mbevu mwana ruvio, twendaje? Twende twende.
Haya mama.
We mshuane mama Dedika, mbona kuchelewa nuwane? Halambania bwana muda wakuba ukanisa wapi ha?